Bana, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani popote pale ulipo. Hii ni spana nzito bwana, na leo hii kama ilivyo ada ama ilivyo kawaida, kulia kwangu Daktari Nalinga Mfaume, lakini kushoto kwangu ni Diego Mashuhuri. Tuko hapa sote, ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usilele matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile, ikiwa pia anapewa nguvu kubwa mno na Helabet. Ni kampuni bora kweli kweli ambayo inakupatia bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania unapojiunga ama unapojisajili bwana. Andika neno Salamba kwenye promo code yako pale ili uweze kubeba kijita hiko cha shilingi 300,000 za Kitanzania. Sasa sisi tuko tayari bwana kuelekea kule Algeria kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa kukata na shoka, JS Kabylie dhidi ya Young Africans. Dakika chache mno ndizo ambazo zimesalia. Vikosi vya timu zote mbili kunani nane na kwenda kupasuka. Ni jambo la muda, na Diego Mashuhuri atatuambia pamoja naye Nalinga Mfaume. Mko vizuri wazee?
Ya kabisa kabisa.
Uzima upo na hamlalamiki?
Hatulalamiki, tunamshukuru Mungu.
Okay.
Siku nyingine tena hii.
Yeah, ni siku nyingine na ni siku nzuri.
Katika purukushani za michuano ya vilabu barani Afrika.
Okay.
Mm.
Duh. Bana Diego Mashuhuri, nafikiri na wewe uko njema kweli kweli.
Mungu ni mwema, tuko vizuri. Tuko vizuri, tunaendelea kuzichanga karata.
Ndio. Okay. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Dakika chache ndizo ambazo zimesalia kushuhudia mchezo wa kukata na shoka hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya JS Kabylie.
Mm.
JS Kabylie akiwa mwenyeji wa mchezo huo. Ngoma inapigwa pale Algeria majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki na kuwa saa 1 kamili jioni. Mbungi ambayo tunaisubiri kwa hamu, je, kuona Young Africans chini ya Pedro, je, yaliyomo yamo? Hiko ndicho ambacho tunakisubiri nyakati hizi. Lakini kabla tujatazama vikosi vya timu zote mbili na nani pia mwenye nafasi kubwa, nafikiri tuanzie kwako Diego Mashuhuri, mchezo huu wa leo unakupa taswira gani kabla ya kutazama vikosi vya timu zote mbili?
Mm. Mm. Mchezo huu kwa upande wangu naweza kuutem kama ndio mchezo ambao unaenda kumpatia Young Africans refresh kwenye ya michuano ya kimataifa.
Okay.
Inampatia refresh kwa maana ipi? Young Africans tayari tunafahamu ameanza msimu akiwa yuko down sana.
Yeah. Ndio. Very sure. Yeah.
Yes, chini ya mwalimu Romain Folz, na hatujawahi kuipata test ya Young Africans akiwa kwenye ardhi ya ugenini chini ya mwalimu Pedro Soares, si ndio?
Four. Ndio. Yes.
Nazungumzia hatua hii ya makundi kwa sababu ndio michuano imeanza. Preliminary unajua ile pale tuko bado tujaanza, eh?
Mm.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
Na CAF wao wana ni akili kubwa sana imetumika kwenye timu kuanzia hatua hizi za preliminary, kwa sababu wanafahamu kuna timu ambazo zinaanza kujitafuta mpaka zichanganye. Mechi mbili za home and away jumla nne zinakupatia kidogo test ya kwamba je, upo tayari kimataifa au la.
Okay.
Young Africans ameonyesha yuko tayari kwa kupitia uzoefu alionao, sio hali ya kikosi. Yanga hali yao mbaya ya kikosi, yani walioanza nayo msimu, si ndio?
Yeah.
Mm.
Lakini zile mechi nne kutoka timu mbili tofauti home and away zimeenda kuwapatia wao majibu, wapo tayari au hawapo tayari. Sasa Yanga hawajapata majibu sahihi. Walitumia uzoefu kwenda hatua inayofuata, yani ile kushinda mechi kwa uzoefu, si ndio?
Yes.
Mm.
Lakini hapo hapo Young Africans tunafahamu inaenda ipo kwenye hatua ya makundi, na hiyo hatua ya makundi kwa nini nimesema ndo wanaenda kupata refresh?
Yeah.
Kwa sababu wanaenda sasa kukutana na mpinzani ambaye na yeye yupo nyumbani kwake.
Yeah.
Unajua hata mechi ya awali ambayo Young Africans alipata alama 3 ni alishinda akiwa nyumbani, eh?
Mm.
Yeah.
Ndio.
Ni uzoefu zaidi kuliko performance.
Mm.
Young Africans ilianza kuonyesha kwamba inaanza kucheza sasa chini ya mwalimu huyu Pedro Soares. Kwa hiyo kwenda kucheza kwenye ardhi ya ugenini kule sasa ndo yeye anaenda kwamba jamani, hivi na wenzangu wakiwa kwao wanachezaje, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Refresh atakayoipata kwenye hiyo mechi ndio itakayomsaidia Young Africans akirudi na yeye kwenye mechi ya nyumbani ajue kwamba wenzangu wakiwa kwao hawachekeshi, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Kwamba nisitumie zaidi uzoefu, inabidi na ndani nijiimarishe kisawasawa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo naona ni mechi nzuri kwa Young Africans, especially kwa mwalimu Pedro Soares na kwa viongozi kabla ya wachezaji.
Yes. Mm.
Ni mechi nzuri kwa walimu
Yeah.
Mm.
na viongozi. Viongozi kwa nini?
Mm.
Young Africans aliishinda mechi ya kwanza, ni viongozi waliishinda mechi, sote ni mashahidi.
Mm. Akiwemo na refa pia.
Refa yupo sehemu gani ya uongozi sasa?
Na tunaendelea.
Faume Nalinga
Aha.
Nalinga na kukatisha Diego Mashauri, kama vile umekuwa na usimba uliopitiliza hivi na unakutesa.
Ah. Ah. Sasa
Ala hoji na hoji, nijibu vizuri manake Nalinga ukiojiwa swali huwa unajibu kwa jazba kama limekutachi.
hapo hapo tunachambua mpira. Tunachambua mpira.
Ndio.
By the way, mimi ni professional analyst. Umeelewa? Ni mchambuzi lakini pia ni kocha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo
Kwamba wengine sio professional.
sijajua ila mnajisemea mimi ni professional analyst. Kwa hiyo habari za Usimba za nini, mimi timu yangu inajulikana zaidi ni Ndanda.
Ndio.
Kwa hiyo Diego amezungumza kitu kizuri sana hapo. Viongozi walishinda mechi, kadhihirisha kabisa on pitch Young Africans wako okay. Na mimi nikatoa factor na miongoni mwa sababu ambazo hata FAR Rabat wamepeleka malalamiko CAF kudai kwamba walionewa kwenye ule mchezo.
Yeah.
Ukiangalia hata goli ambalo lilikataliwa kwenye set pieces, na ni ukweli kabisa huko wazi, umeelewa? Kwa viongozi yes walisaidia kushinda ile mechi, management mimi nimeongezea kwa sababu umezungumzia management
Lakini Nalinga, mbona yote mimi sijayazungumza hayo? Sasa umenilisha maneno.
naongezea hapo. Mimi nimeongezea, sijakulisha, nimeongezea ulichoongea. Yaani umesema viongozi, mimi nikajazilia point hapo hapo.
Yeah.
Miongoni mwa factor viongozi kweli wamecheza nje ya uwanja, wameamua kuhamisha uwanja kutoka Benjamin mpaka uwanja wa Amani.
Yes.
Yes, big role kubwa. Lakini hapo hapo na refa pia amechangia.
Ndio.
Okay.
Nikatoa nimejazilia
Refa
Sasa huo sio kauli ya mwalimu.
na sio ukweli, sio kauli yako.
amechangia nini? Sawa.
Yeah.
Kwa kauli yako wewe sasa Nalinga Mfaume, refali hapo ameingiaje?
Hayo ni mimi. Ameingia kwa sababu point ya Diego viongozi waliweza kuchanga, lakini mimi nikatoa point na nimeona malalamiko ya FAR Rabat.
Wameishinda mechi.
Mimi nilikuwa sijui ile, baada ya kuona FAR Rabat wamefungua malalamiko CAF kuhusiana na ule mchezo wao, ndio ikabidi nipitie nini kilitokea. Maana kumbe wanalalamika kwamba walifunga goli likakataliwa.
Kwa wewe mchambuzi na ukuangalia mechi.
Kwa mujibu niliangalia mechi kwa sababu maamuzi
Baada ya game Nalinga, uliichambua game, kuichambua game ya Yanga?
nilichambua vizuri.
Ulichambuaje kama hujaangalia mechi?
Uliyazungumza
Mechi mimi nimeitazama, lakini lile goli nilijua mimi ni offside. Kweli mwamuzi amepatia. Lakini baada ya malalamiko ya FAR Rabat,
Kwa nini uliingia studio ukiwa huna uhakika?
refa alishanyosha kibendera kwamba ni offside.
na ni mchambuzi professional amesema.
Refa alinyosha kibendera ni offside.
Nalinga, kinachokutesa bwana sio uchambuzi, kinachokutesa ni mahaba mazito ambayo umeyabeba kwenye moyo wako.
Ngoja kwanza. Mimi sina kwa mfano kwenye ile mechi timu yangu Ndanda haijacheza pale. Iliyocheza ni Yanga na FAR Rabat.
Timu yako sinacheza tena Jumapili?
Ndanda iko daraja la 4.
Okay.
Umeelewa?
Haichezi Jumapili?
Mimi timu zangu Yanga anacheza leo timu yangu, Simba atacheza Jumapili timu yangu, Azam atacheza leo timu yangu, Singida Black Stars, zote mimi ni timu zangu, umeelewa?
Jumapili timu yako. Sawa, mimi nataka niunganishe kwako hapo kabla sijakurejea kwako Diego Mashuhuri na Linga Mfaume.
Ndio.
Kwa mujibu wa maelezo yako ambayo unayazungumza, na kabla hujatazama kikosi cha Young Africans kuelekea kwenye mchezo husika, unafikiri Young Africans ana nafasi kubwa ya kupata matokeo leo kule Algeria, kwa jinsi ambavyo ukitazama kikosi chao Young Africans na maboresho makubwa ambayo yamefanywa na kocha Pedro?
Of course, kwanza nikiachana na kocha Pedro, kwa hivi karibuni Young Africans amekuwa anapata tabu sana kwa kwenye ardhi ya Algeria.
Yes.
Nakumbuka alienda kule msimu wa mwaka jana tu aliweza kufungwa goli 2-0 na MC Alger, lakini nyuma yake kwenye Champions League pia alicheza na CR Belouizdad akafungwa goli 3-0.
Yeah. Very sure.
Umeona? Kwa hiyo ni timu ambayo ikifika kwenye ardhi ya Algeria, umeelewa, huwa ina struggle.
Yeah. Yes.
Kwa hivi karibuni kwenye mechi mbili za mwisho ambazo Young Africans ametoa Algeria, amefungwa zote kwa 100% hajapata ushindi.
Yeah. Okay.
Na amefungwa si chini ya goli moja, na anafungwa na hapati hata goli kwenye mechi za hivi karibuni. Kwa hiyo kwenye ile ardhi Young Africans wana struggle sana.
Okay.
Ni Waarabu, ni ugenini, umeelewa? Kwa hiyo ukiachana tu na kikosi, performance ya Young Africans ya hivi karibuni kwenye ardhi ya Algeria imekuwa ni sio nzuri kwa sababu kadhaa kama hizo nimetoa hapo mfano.
Si nzuri. Okay.
Kwenye Champions League msimu uliopita na msimu wake uliopita pia, mmoja aliweza kupasua chuma tatu, Mwingine akapasuka chuma mbili.
Yeah. Sasa hawa wapinzani unafikiri mizani yao inaendana na JS Kabylie? Ni kweli wote wanatoka Algeria, lakini je, mizani yao iko sambamba na JS Kabylie?
Ndio.
Kwa sababu timu ambazo zimemfunga Yanga ni nyingine, sio JS Kabylie, sio miongoni mwao.
Ndio.
Hii ni kwa mara ya kwanza JS Kabylie na Yanga wanakutana pale Algeria kwa miaka hivi karibuni.
Ndio.
Je, mizani yake ina nguvu na yeye anaweza kuonyesha ubabe mbele ya Young Africans? Na unavyoitazama Yanga hii ambayo imesajili wachezaji wengi wenye profaili kubwa, itakuwa rahisi kukubali kufungwa tena mara ya tatu pale kwenye ardhi ya Algeria? Swali langu liko hapo.
Ndio. Issue ya kukubali, unaweza usikubali, lakini uwezo ukaamua, ukakulazimisha.
Okay. Mm.
Yaani kwenye mpira hakuna anayependa kufungwa.
Mm.
Umeelewa? Na issue kwenye kusajili umezungumza kwa sasa, kwa msimu huu ni miongoni mwa timu ambazo zimesajili vibaya sana ni Young Africans kwa msimu huu vibaya sana.
Yeah. Mm. Young Africans imesajili vibaya sana.
Wachezaji wao 100% au 90% ya wachezaji ambao wamewasajili hawapo kwenye kikosi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho wanakitegemea ni backbone ya timu ya msimu uliopita.
Okay. Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa mfano, ukiangalia kwenye eneo la Balakonte yuko wapi?
Mm.
Umeelewa? Ukiangalia kina Dumbia hawaanze.
Hapo hatukubaliani kwamba labda mwalimu ambaye alianza na timu ndiyo ambaye alishindwa kuongeza vitu na kuongeza wachezaji ambao walisajiliwa na ilimlazimu iharibu timu.
Umeelewa?
Lakini ukitazama kwa mwalimu Pedro toka ingie, tunaona kama kuna matumaini makubwa wachezaji ambao wamesajiliwa kuanza kwenye kikosi na kuonyesha performance kubwa. Mchezo ulioisha dhidi ya FAR Rabat pale visiwani Zanzibar, Young Africans anashinda chuma 1-0.
Ndio.
Tumeona pia ameaminiwa Ekua amefanya vyema, lakini hata wakati anaingia kijana mdogo kweli kweli, kwa maana Lassine Kouma naye alifanya majaribio kadha wa kadha na kiwango bora tulikiona.
Sawa.
Lakini huyo Musa Barakonti ambaye pia ulimuona alionyesha kiwango kizuri. Sasa hii haionyeshi kwamba Young Africans sajili zake zilikuwa bora, labda tu mwalimu aliyekuwa wa kwanza ndio alishindwa kuziendeleza vyema.
Of course.
Nataka nimsaidie Nalinga hapo kwenye hilo eneo.
Okay, karibu Diego.
Lazima tutambue kwanza
Mm. Mm.
timu ulionayo ni timu ya namna gani kwenye michuano gani.
Okay. Yes.
Timu waliokuwa nayo Young Africans ni timu ambayo iliwawezesha kutoa mataji matano msimu uliomalizika, si ndio?
Yeah. Very sure, very sure.
Young Africans wamekuwa na timu bora kwa misimu ya karibuni.
Ndio. Mm. Mm.
Tangu Young Africans imefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, wao walichokifanya ni kumaintain kikosi chao na kufanya refreshes ndogo ndogo
Yeah. Yeah.
Ndio.
Mm.
ndani ya kikosi. Timu sio kama kwapa. Mfaume na Linga, nikufahamisha tu timu hizi za mpira wa miguu sio kwamba kama makwapa tu unabadili. Iko wapi Simba ambayo kila msimu inatoa wachezaji zaidi ya 10 na ingiza zaidi ya 10?
Mm.
Simba kwa nini wanafanya hivyo? Sio kwamba wanapenda. Simba wana struggle kuipata first 11 ya timu.
Ndio.
Simba msimu uliomalizika ikiwa inaenda kwenye mechi, hujui beki wa kati atakana na nani,
Mm.
Exactly.
hujui. Kwa sababu gani?
Exactly.
Hawana picha ya beki zao za kati ni nani na nani, kwamba yoyote atacheza, si ndio?
Ndio. Kabisa.
Yes.
Sio kitu kizuri,
Ndio.
Kitu kizuri.
sio kitu kizuri. Leo hii Arsenal ipo kwenye nafasi ya kupambania ubingwa, kikosi chao michuano yote, kabla ya mechi unajua kocha ataendaje. Wachezaji waliokuwa msimu uliomalizika kwenye first 11 na msimu huu ni wale wale, wameongezeka wawili, si ndio?
Yeah. Yes.
Ndio.
Wao walioongezeka ni kufukia mashimo na kuongeza substitute, yani wachezaji wa kubadilishana na wale ambao tayari wapo, si ndio?
Mm. Wapo.
Sasa kilichopo ndani ya Young Africans, wao si timu walishakuwa nayo au hawakuwa nayo?
Yes. Mm. Walikuwa nayo.
Tayari walikuwa nayo.
Yes.
Ina maana unavyosema timu inaenda kutegemea backbone, uitegemea Young Africans msimu huu walete wachezaji wapya, timu mpya kwenye michuano?
Mm.
Ndio.
Okay.
No, si ndio?
Mm.
Wao waliona walipoteleza msimu uliomalizika. Kwa hiyo chokifanya ni kwamba tunaenda msimu unaofuata, turekebishe pale tulipoteleza, tufukie mashimo ya maeneo madogo madogo, si ndio?
Mm. Yeah.
Sio kwamba tuende tukasajili timu ya kwenda kushindana Afrika. Tufukie mashimo kwenye hii timu tulionayo. Na ndio maana ulisema tunaanza vile tutakuja kupitia vikosi, si ndio?
Yes, yes.
Tukipitia kikosi cha Young Africans ambacho mwalimu Pedro alianza nacho kwenye mechi ya awali waliocheza Zanzibar, utagundua kwamba golini ilikuwa na Diarra yule yule, Si ndio?
Mm.
Mm.
Sabu yake ni Msheri na Khomeini yupo.
Yeah. Yeah.
Yaani unategemea kwamba atoke Diarra aanze nani, Msheri?
Mm.
No, first 11 inamtambua Diarra ni mchezaji wa kikosi cha kwanza, si ndio?
Mm.
Kwenye eneo la ulinzi tunafahamu Baka na Jobu, si ndio?
Mm.
Na Mwamnyeto siku hizi amekuwa kwenye kiwango bora, tunamuona na yeye kwenye nafasi, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini wameanza na first 11 yao ile ambayo ilikuwa ina Diarra, Jobu, Baka, Mwenda na Isra.
Okay.
Mwenda na Shabalala.
Mm.
Shabalala kwa nini ameenda kuongeza nguvu kwenye eneo ambalo Boka amekuwa akicheza, si ndio? Na Isra tunafahamu eneo lake lile lilikuwa lina Kibwana Shomari, si ndio? Na mwenye ile namba amekuwa majeruhi ya muda mrefu Yao Kouassi Attohoula, si ndio?
Yeah.
Kama umegundua kutoka golini mpaka kwenye eneo ya safu ya ulinzi, kikosi ni kile kile, kina maboresho, sio timu mpya, maboresho tu, si ndio?
Mm. Yeah. Yes.
Aya, tunaenda kwenye safu ya kiungo. Kiungo imekuwa na Maxi, Mudathiri, Abuya, ambao nyuma hapo Aucho tungemuona, si ndio? Wachezaji hao wanaenda, kuna muda energy nayo inapotea. Yaani mpira ungekuwa sio mchezo wa energy, Okwe angeendelea kucheza mpaka leo tungemuona kwenye Simba na Yanga, si ndio?
Ndio.
Na Okwe hajaondoka Bongo akiwa mchezaji mbaya, au Niyonzima hajaondoka akiwa mchezaji mbaya, si ndio?
Mm.
Lakini kuna muda tu inabidi ziingie damu mpya kwenye hilo eneo ili muweze kuendana na ushindani.
Yes. Mm.
Haya, hilo eneo au wachezaji wapo wamepewa nyongeza kwenye hilo eneo, kwamba we niambie, ametoka Aucho ambaye Aucho alikuwa akitoka ndio anaingia Abuya,
Yeah.
Mm.
si ndio? Yaani Aucho anacheza na Mudathiri labda na Max, akitoka anaingia Abuya, wanapeana hivyo, kikosi kisiishiwe power mpaka dakika 90.
Yes. Sawa. Mm.
Sasa leo hii Aucho ametoka, unategemea pale kusiwe na maboresho, ndo analetwa AI, si ndio?
Yeah. Mm.
Ambaye ni Mohamed Doumbia.
Mohamed Doumbia.
Sasa Doumbia aletwi kwamba hakuna wachezaji kwenye lile eneo kwamba yeye ndo anaenda kucheza, ameletwa kama ongezeko kwenye hawa wachezaji waliopo. Kwa hiyo sio kama unategemea timu ya msimu uliopita, ile ndo timu ya Yanga. Ina maana walioletwa wameletwa waende kuongeza nguvu kwenye yale maeneo ambayo wanaona yanahitaji maboresho, si ndio?
Wanao haya yanahitaji maboresho. Okay.
Hapo hapo ameletwa Lassine Kouma ambaye ameletwa kwa lengo la kwamba Aziz Ki ameondoka.
Yes. Mm. Yeah.
Lassine Kouma na Mohamed Doumbia watatusaidia kwenye eneo la katikati ya uwanja, kiungo na kuongeza ubunifu kwenye hilo eneo, si ndio?
Kabisa. Yeah.
Ndio.
Hawajaweza kuingia moja kwa moja, na Yanga walishajiandaa na hayo maisha, na ndio maana safu yao ya katikati ipo vile vile.
Yes.
Hajaondoka Abuya, hajaondoka Mudathiri, hajaondoka Max, na wao waliongezwa mkataba.
Mudathir wala hajaondoka Maxi Mpia Nzengeli.
Max aliongezwa kama tuliona, si ndio?
Yes. Mm.
Kwenye eneo la ushambuliaji mabadiliko yako wapi? Hakuna. Dube yule yule wa msimu uliopita, huu msimu wake wa pili.
Mm.
Pacome Zouzoua Peodoh, huu msimu wake wa tatu kama sikosei,
Mm.
Okay.
si ndio?
Yeah.
Ndio.
Bado ni wachezaji fresh kabisa, ni timu ile ile ya Yanga. Ameongezeka Ecua kwenye lile eneo, si ndio? Ecua kwenye kikosi kilichopita first 11 ya mchezo uliopita dhidi ya AS FAR Rabat.
Yeah.
Mm.
Ecua ukimwangalia ni mchezaji ambaye ameenda kuiongeza energy kwenye eneo la ushambuliaji la Young Africans, si ndio?
Yes.
Lakini kama asingecheza yeye, sio kwamba lile eneo asingecheza mtu, si ndio?
Yeah.
Huyu hajaingia moja kwa moja. Kama ukiangalia hiyo ndio mechi yake, kama sikosei, kama ni mechi yake ya tatu au ya pili ameanza, na ni mechi ya kimataifa ya kwanza kama sikosei au ya pili ameanza kwenye kikosi.
Mm.
Ina maana Young Africans kwenye lile eneo kwamba Ecua asipokuwepo sio kwamba hachezi mtu. Ndio maana kwenye michuano ya ndani na michuano ya kimataifa ameletwa Ecua, ameletwa Chikola, watasaidiana kwenye hilo eneo, na mara kadhaa amekuwa akicheza Chikola, si ndio?
Ndio.
Tumemuona wanapeana nguvu. Sasa Young Africans hatuwezi kusema kwamba imeenda kutegemea timu iliyokuwa nao msimu uliopita.
Okay.
Ile ndio timu ya Young Africans,
Mm.
Ndio.
si ndio?
Na hili ndo Yanga.
Yanga walichokikosa ni kwenda kuanza msimu mwingine wakiwa na kocha ambaye ameshindwa kuiunganisha timu ya msimu uliomalizika na hao walioongezeka, yani ameshindwa kuchanga karata hizo ili kupata a strong squad, si ndio?
Mm. Mm. Okay. Okay.
Ndio maana amekuja kocha mzoefu huyu, umeona taratibu ameanza kuwaingiza Kidogo kidogo hawa wachezaji ili waweze kupata rhythm.
Yes. Wachezaji yes, Kinekuwa tumewaona, lakini hata huyu ambao ulimtaja kufanya vyema alipata dakika chache, Musa Balakonte alienda vizuri.
Mm, mm, mm,
Muda si rafiki Diego, tunaanzia kwako kabla kumalizia kuna Linga Mfaume bana. Nafikiri utupitishe sasa kwenye kikosi cha Young Africans, dakika chache zimesalia kushuhudia mchezo.
mm,
Ni kikosi kipi ambacho nadhani kama mwalimu ataingia hivyo basi kutakuwa na nafasi kubwa ya Young Africans kupata alama tatu kama si moja ya ugenini, ambayo kwao itakuwa ni kete ya ushindi na si kupoteza mchezo kabisa.
mm, mm. Okay, kwa kuwa ni mechi ya ugenini na ni mchezo ambao Young Africans wanahitaji zaidi walau wasipoteze kwa idadi kubwa magoli, kwa sababu unajua hii ni kwenye makundi.
Ndio.
Mm.
Hapo wanajitahidi Young Africans kama watapoteza wasipoteze kwa idadi kubwa,
Yeah.
Mm.
lakini wanachokiangalia ni kwamba waweze kuondoka na chochote kitu, si ndio?
Very sure. Yeah.
Hatujaishuhudia Young Africans ikienda ugenini na kuanza kulinda, hatujaishuhudia Yanga hiyo kwa misimu kadhaa.
Miaka hivi karibuni, very sure, yes.
Yes, hatujaishuhudia Yanga ikiwa inaenda na hiyo kitu aliyeiambukiza kikosini sana alikuwa ni Miguel Gamondi, si ndio?
Gamondi, yeah. Yeah.
Mm.
Nabi tunafahamu alikuwa na mpira fulani wa kubalance zaidi.
Mm.
Sio kocha ambaye anafunga magoli mengi, na pia walikuwa akilinda sana asifungwe.
Mm.
Na kama unakumbuka Young Africans waliweka rekodi ya kucheza mechi nyingi pasina kupoteza chini ya mwalimu Nabi.
Mm. Mm. Mm.
Yani alikuwa na uwezo wa kubalance mechi asipoteze na kushinda.
Mm.
Timu yake ilikuwa haimpatii 5G za kutosha hizo au 4G.
Yeah.
Tulishuhudia Yanga 4G 5G chini ya Gamondi zaidi. Kwa hiyo naiona Young Africans hapo itaenda kubalance mchezo.
Kabisa.
Ndio.
Mwalimu mgeni anahitaji kupata rhythm nzuri ya timu yake. Namuona golini Diarra, namuona, sioni mabadiliko makubwa na kile kikosi ambacho kilianza Zanzibar.
Mm.
Namuona Israel Mwenda eneo lake yao ameanza kufanya mazoezi lakini hayupo tayari kwa mechi.
Okay.
Namuona Baka na Jobu.
Mm.
Namuona binafsi, namuona Boka
Mm.
binafsi kwenye eneo ambalo yuko Mohamed Hussein, namuona Boka, japo mwalimu anaweza kwenda na Mohamed Hussein kulingana na plan atakayoenda nayo.
Mm.
Unajua mfumo ni kitu kimoja na mbinu ya uchezaji, kwa sababu sio kila anaenda na 442 wanafanana.
Mm.
Mnaweza mkaenda na mfumo mmoja 442 au 433 lakini uchezaji ukawa tofauti.
Ndio.
Naona Yanga ikimtumia Boka kama wanataka kufanya mashambulizi ya kushtukiza, si ndio?
Yeah.
Boka ni mzuri kwenye kulinda na pia ni beki ambaye ana overlap zaidi na amekuwa akiinvert zaidi kuingia kwenye eneo la kiungo kubalance team.
Ndio. Mm.
Tumemshuhudia mara kadhaa. Kwa hiyo kama mwalimu ataenda na plani hiyo ashambulie kwa kushtukiza, si ndio?
Mm.
Basi namuona akienda na Boka.
Mm.
Kama mwalimu ataplani ku contain mchezo, namuona akienda na Shabalala, yani ku contain mchezo akae nao
Mm. Mm. Ndio.
Yeah.
umiliki wa mpira, si ndio? Na vile vile namuona Maxi Abuya.
Mm.
Kama mwalimu anataka kwenda kushambulia kwa kushtukiza,
Mm. Mm.
namuona Dumbia.
Okay.
Kama mwalimu anataka kukaa na mchezo ajilinde zaidi, namuona Mudathiri kwenye lile eneo. Kwa nini Mudathiri?
Okay.
Unajua ana energy ya kukaba sana, anakimbia sana eneo kubwa la uwanja Mudathiri,
Ndio.
Sawa.
na amekuwa akionekana zaidi kwenye matukio kuliko Dumbia. Dumbia huwa haonekani zaidi kwenye matukio yale ambayo timu haina mpira akakabe huku na kule,
Yeah.
Mm.
haonekani sana Dumbia. Namuona zaidi Mudathiri akikaba na Abuya amekuwa akimwaga sana jasho. Kwa hiyo kama mwalimu anataka kushtukiza, namuona akienda na huyo Dumbia. Mwalimu akitaka kushtukiza kwenye eneo la ushambuliaji, namuona Boyeli akitaka kushtukiza, yani kwamba nafasi ipatikane utumie. Boyeli hahitaji nafasi tatu,
Yeah.
si ndio?
Ndio.
Nafasi moja anakupa goli, nafasi mbili anakupa goli. Kama anataka kukaa na mpira zaidi, namuona akikaa na Dube kwamba timu icheze ipande yote, yani wa ucontain mchezo, namuona Dube. Lakini kama anataka kwenda kwa kushtukiza mipira mirefu nini, namuona na Boyeli ni mfungaji mzuri wa magoli ya hewani, vichwa kwa maana Mmaliziaji mzuri nje ya boksi, ndani ya boksi.
Okay.
Naona kikosi kikienda hivyo, wingi zikiwa Peodoh Zouzoua
Max.
na Max nimemweka katikati hapo.
Yeah.
Ndio.
Mudathi ndo nimemweka akibadilishana Dumbia.
Okay.
Yes, namuona Ecua nampa nafasi.
Okay.
Yes, ya kuendelea kuwabana mabeki wasipande kwenda kwa Young Africans.
Mm. Yes, sawa, tumalizie kwako na Linga Mfaume kwenye kikosi ambacho unaamini kinaweza kuleta ushindani kweli kweli leo hii kwenye mchezo uliokuwa mgumu mno.
Sawa, mi kwa dakika chache tu, yani kwa sababu kikosi nadhani Diego amezungumza vizuri sana.
Mm. Mm. Yeah.
Labda nirudi nyuma kidogo, yani kama sekunde kadhaa hivi kama mtaniruhusu waungwana.
Yes. Sawa.
Kuna kitu Diego alizungumza ni kitu kizuri sana kwamba amesema Young Africans ndo ile, yani ile ndo timu ya Yanga.
Mm. Mm.
Of course sasa kama ile ndo timu ya Yanga na wamesajili kufikia mashimo tu, kwa maana hakuna walichokiongeza kwenye timu yao kama wanaitegemea timu ya mwaka jana, kwa sababu Young Africans mwaka jana walichokifanya kwenye michuano ya kimataifa wote tunashuhudia poor performance na timu ile ile.
Mm. Mm.
Nilitarajia Young Africans watakuja kuboresha zaidi, wapate wachezaji wapya ambao wanaweza wakawakwamua pale walipo kutoka kwenye poor performance ya msimu uliopita, msimu huu wawe na timu bora zaidi ambayo ni tishio, waweze kuwasogeza. Sasa kama ndo Young Africans ndo viongozi wao wamekaa wametafakari kwamba ile ndo timu sasa, kwamba timu yetu ndo hii imefanya vizuri, tusiongeze chochote, tuje tu na viraka vidogo vidogo, tusifanye intensive reshuffle kwenye timu yetu, wacheze ndo waje na timu ile ya msimu wa mwaka jana, basi Young Africans hawana timu mpaka sasa hivi.
Yeah.
Umeelewa?
Okay.
Yaani ndo kama ndo ile timu ya mwaka jana ndo wanaitegemea, na tuliona performance ya mwaka jana kwenye Champions League ndo na, of course.
Yeah. Mm.
Lakini msimamo wangu utabaki pale pale. Kwa mfano kwenye mechi iliyopita dhidi ya FAR Rabat, sajili ni walizosajili ni mbili tu ambazo ndo zilianza kuanza kwenye ule mchezo. Imagine kwenye Champions League una wachezaji umesajili takriban wachezaji zaidi ya 8, zaidi ya 7. Umeelewa? Wachezaji wawili tu ndo wanaanza kwenye kile kikosi. Na hapo hapo kuna wachezaji wameondoka kwenye kikosi chako ambao ni potential na wa muhimu sana. Na ukimwangalia kwa mfano Ecua ndo alikuwa na miongoni mwa performance mbaya, alikuwa na rate ya 6.7. Performance mbovu kabisa kwenye kikosi dhidi ya FAR Rabat. Umeelewa? Na kuweza kumaliza mchezo. Kwa hiyo nikifanya tu haraka haraka kikosi cha msimu uliopita na msimu huu, Young Africans nilitarajia watafanya proper replacement, wakafanya analysis nzuri kuangalia michuano ya kimataifa inahitaji nini ili waweze kuboresha timu yao msimu uliopita, wakiingia msimu huu wawe na timu nzuri.
Okay.
Umeelewa? Kwa kama kwa mujibu wa Diego, Young Africans ndio wanategemea ndio ile timu ya msimu uliopita, basi hakuna walichokiongeza kwenye timu yao na tusitarajie makubwa kwenye michuano ya CAF.
Okay, sawa.
Lakini nikija kwenye mchezo wa leo haraka haraka, kikosi of course mwalimu nishamuona Pedro ni miongoni mwa tactician ambaye mara nyingi anaamini kwenye basics, kwa sababu unajua kocha unapoingia kwenye timu mpya hutaki kuleta complication nyingi sana.
Mm.
Anaamini katika basics, na ndio maana ukiangalia hata kikosi kilichopita alienda tu na 4-4-2. 4-4-2 kwenye coaching tunasema ni traditional formation, kwamba namba 1 kaa pale, namba 2 kaa pale, namba 3 kaa pale, hakuna complication kubwa kwamba labda mifumo labda 3-5-2 kwa maana itahitajika ulinde na mabeki watatu nyuma.
Yeah.
Kwa kitaalamu zaidi tunasema ni mwalimu ambaye kwanza anaamini kwenye basics. Kwa hiyo for me naamini kikosi chake kile kile, mabadiliko yatakuwa kwa Ecua. Sioni Ecua akianza kwa sababu ni ugenini, hana msaada wowote timu ikiwa inashambulia.
Okay.
Lakini pia kwa kawaida tu defensively Ecua hayuko vizuri, umeelewa? Anaikaba timu, umeelewa? Na kwenda mbele pia ana zile fanya explosive movement, akipata mpira mara nyingi anapoteza mipira, hajatulia man, hajatulia kwanza in short.
Mm.
Kwa hiyo atakuwa anawakaba timu ikiwa inaenda kushambulia na wakaba, lakini pia ikiwa inashambuliwa timu hawezi kuongeza namba defensively.
Okay.
Lakini pia afanye maboresho kwenye eneo, kwenye upande wake wa kulia. Ni upande ambao kwenye ile mechi umeperform vibaya sana. Rate zao hapa nikiangalia Mwenda na Ecua wote walikuwa na 6.7, 6.6. Performance mbovu, umeelewa? Kwa mfano mwalimu akiangalia takwimu zao au hizi rate zao pa mechi akiangalia hapa kama huyu ana 6 huyu ana 7, 6.6 6.7 ni rate mbovu. Kwa hiyo mwalimu naamini kwa kama ana mawazo yangu na ana akili kama yangu ya coaching, basi hapa inabidi abadilishe kwenye upande, na naamini anaweza akafatana na mimi kwa sababu ni vitu ambavyo kitaalamu tunaviona, kwa mfano kwenye rate na takwimu.
Yeah. Yeah.
Kwa hapa naamini mwalimu anaenda kubadilisha huu upande. Kwa hiyo Mwenda simuoni kwenye kikosi, atacheza nani?
Mm.
Atafanya replacement. Aidha hata acheze na back 5, amtoe Mwenda back 3, lakini kwenye eneo la nini la kiungo mmoja wewe wanashuka chini kutengeneza back 5 kule nyuma. Kwa hiyo naamini leo Yanga kwa kocha ambaye anaamini anaenda kupata matokeo ugenini, lazima aende na back 5, asiende na traditional 4-4-2, kwa sababu akienda na 4-4-2 Mwenda lazima atacheza na akicheza atawakaba.
Yeah.
Kwa hiyo akienda na back 5, umeelewa, timu itakuwa na balance kwenye kuzuia.
Du.
Mimi nafikiri mambo mengi bado ya kuzungumza, lakini tuweke nukta hapo kulingana na muda wetu. Tutarejea tena wakati mwingine.
Ndio.
Hiyo nukta ambayo tunaweka, naomba niongee tu kutoka moyoni katika chambuzi ya hovyo kuwahi kuisikia miaka ya karibuni, basi ndiye alofanya Nalinga
Eh,
Sasa mimi hapa jamani nina takwimu
ya hovyo sana hizi.
eh,
Cisco una takwimu, una rate hizi hapa.
Sasa mchambuzi nisikilize, kwa nini tunakuwa tunaangalia mechi tukiwa tunategemea haya manamba haya, si ndio?
Sasa mimi na based on data.
Yeah.
Upande wa kina Pacome ulikuwa unatumika zaidi kupeleka mashambulizi kuliko upande wa Ekua, si ndio?
Yes.
Na tunamfahamu kwamba Ekua hana end product nzuri, si ndio? Unategemea namba zitakuwaje, lakini umeangalia performance ya Mwenda ilikuwaje kwenye mechi husika, au
Mimi
Tutarejea.
unaangalia minamba hiyo
sio namba mimi.
Tutarejea, tutarejea.
afu unajiita mchambuzi professional?
E bana, mimi naitwa Cisco Nalinga Mfaume pamoja na Diego Mashuhuri. Tumezungumza hapa nawe, comment yako ni muhimu kweli kweli kwa hiki ambacho umekisikiliza, lakini nafikiri baada ya chambuzi hizi, baada ya dakika 90 pia tutarejea tena hapa, tutakuja na majibu. Je, nani Diego ama Nalinga Mfaume ambaye ametupa kile kilichokuwa bora zaidi? Mimi sina la ziada, endelea kuwa nasi na kutufuatilia sako kwa bako ili usilelee matangazo yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile. Itoshe kusema wailalika maasalam.